Mtazamaji wa Mapi African Channel, sasa unakwenda kukutana uso kwa uso na mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, Mlima Kilimanjaro. Ukiangalia kule upande ule ni wa magharibi, kuna kilele utakiona kule mawinguni kule, kuna wingu fulani jeupe kushoto, alafu kuna kilele unakiona pale kimepanda hivi eh? Sasa ule ni mlima Kilimanjaro, na kile kilele kinachoonekana pale ni kilele cha Mawenzi. Kibo iko kushoto hivi imefunikwa kidogo na lile wingu na yenyewe inakuwa nyeupe, lakini kile kinachoonekana pale, na kama huoni vizuri nitakwenda nitazoom hii video, kwa hiyo utaweza kuona kilele hiki cha Mawenzi vizuri kabisa. Nitakuwa nimekupeleka kwenye mlima Kilimanjaro kutokea hapa Rombo, view ya mlima Kilimanjaro kutokea Rombo, kijiji cha Shimbi Mashariki, ni mpakani kabisa na Kenya, kwenye eneo la Taita Taveta, ama kuna eneo tunaita Chumvini hapo, ni kilomita chache tu kutokea hapa. Ule mlima hauko karibu hivyo, unaweza ukafikiri ni karibu. Ule mlima uko mbali sana kutokea hapa. Ukitembea, yani nafikiri kutokea hapa mpaka kwenye angalau kuanza tu pale chini level ya huo mlima, kuanza kupanda mita kadhaa au kufika eneo lile la hifadhi ya mlima Kilimanjaro, inaweza ikawa kilomita zaidi ya 20 nafikiri kutokea hapa. Nahisi 20, 20, 15, 20 hapo nafikiri kwa kukadiria. Kwa hiyo ndo unaufikia ule mlima, ila unaonekana hivyo kwa sababu ni mrefu, hauko karibu kiasi hicho, uko mbali sana. Kwa hiyo ile ndio view ya mlima Kilimanjaro kutokea hapa shambani kwangu, Shimbi Mashariki, ukanda huu wa chini kabisa, jirani kabisa na wenzetu wa Kenya. Na hapa wanakaa ni Wakenya wale, Wakamba, Wamasai wanakuwepo pia, ni majirani zetu na tuna ujirani mwema tu. So view ya mlima Kilimanjaro ni ile pale, umepata kuiona kupitia channel hii ya Mapi African Channel, and that is the tallest mountain in Africa, inaitwa Kilimanjaro. Sasa unaona lile wingu kama linatembea hivi, ukiangalia vizuri, nitazoom pia, unaona kama Kibo inataka kuanza kuonekana. Kibo inakuwa na rangi fulani, inakuwa na, kwa sababu imefunikwa na theluji ama barafu, basi huwa na rangi nyeupe nyeupe hivi, tofauti na Mawenzi ambayo unaona haina rangi hiyo nyeupe. Mtazamaji wa Mapi African Channel, utanisamehe kidogo kama sisikiki vizuri, lakini kuna upepo hapa, kuna upepo unavuma, ndio hivyo. Kwa hiyo ngoja sasa nikazoom uweze kuona vizuri huu mlima, maana hapa shambani leo nimeshuka peke yangu kwa ajili ya kuja kupandisha baadhi ya vitu. Ningekuwa na mdau angekuwa na zoom, ila sasa niko peke yangu, kwa hiyo nitaenda kuzoom, utauona huo mlima vizuri. Aha. Sasa ngoja ni zoom pale. Kizoom unaona hiyo mlima Kilimanjaro, kilele cha Mawenzi ndio hicho hapo, kilele cha Mawenzi. Halafu kwa kushoto hapo, kushoto utaona kama kuna karangi fulani hivi keupe kushoto hapo, ili wingu linatembea. Kwa hiyo hapa kushoto ndo kuna kilele hicho cha Kibo. Kwa kushoto kama kuna rangi fulani nyeupe hapo, ngoja ni zoom kidogo. Nimezoom sana. Hii hapa, hiyo hapo, hiyo nyeupe nyeupe unaiona hapo. Ili wingu linaendelea kutembea. Chini ya wingu kidogo kuna kilele cha Kibo. Alafu hichi kilele kingine unachokiona kikubwa ni cha Mawenzi. Mawenzi ambayo ndio inaonekana kirahisi kwa kutokea upande huu wa Shimbi Mashariki, ambao ni kijiji kipo wilaya ya Rombo na huku ni mashambani. Labda kukukumbusha tu kwa wewe ambaye umesahau, huu mlima Kilimanjaro una vilele vitatu kama sijasahau. Kuna kilele cha Mawenzi ambacho ndio hichi hapa kinachoonekana.
Kwa kutokea huku, ukitokea upande mwingine wa Asia au Mahai kule, muonekano unakuwa tofauti. Lakini huku tunaanza kukiona hichi cha Mawenzi, and then kuna kilele kingine kinaitwa Kibo, na kilele kingine cha tatu kinaitwa Shia ama Shira. Shira nafikiri, yes, ni Shira. Ndio vilele vitatu vya mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu kuliko yote Afrika. Kwa hiyo umebahatika kuwa miongoni mwa walioweza kuona mlima huu kutokea Rombo, Shimbi hapa mashariki, jirani kabisa na Kenya. Hivyo ndivyo ilivyo. Na huu mlima kihistoria pia, kabla hatujapata civilization ya hizi dini ambazo ni kubwa kwa sasa, kwa maana ya dini za Uislamu pamoja na dini za Kikristo, Wachaga waliokuwa wanaishi maeneo haya walikuwa wanaamini Mungu wao yuko humu. Baadhi, sio wote, lakini wengi walikuwa wanaamini kwamba Mungu wao yuko kwenye mlima huu wa Kilimanjaro, yuko kwenye mlima Kilimanjaro. Na wakati mwingine wengine wanaamini ni Mungu wao ni jua, na hilo jua lenyewe linazama. Jua kama tunavyofahamu linatokea upande wa mashariki linakwenda kuzama upande wa magharibi. Kwa hivyo huu mlima kutokea hapa kule ni magharibi, uliko huu mlima ni magharibi, halafu mashariki ni upande huu mwingine ambao niko mimi. Kwa hiyo jua linazama upande ule wa kule. Kwa hiyo watu wakaunganisha hizo imani. Kuna baadhi ya vitabu vimeandika kwamba walikuwa wanaamini kwamba jua ndio Mungu wao, Mungu jua, na Mungu mwenyewe anakaa kwenye huu mlima Kilimanjaro, kama jua linavyokwenda kuzama jioni upande huo wa magharibi. Ni theories tu, hakuna ambayo imekuwa proved, na nevertheless hiyo ni imani. Masuala ya imani kuweza kuyaprove huwa ni changamoto kidogo, kuweza kuyaprove huwa ni changamoto, lakini baadhi ya wenyeji wa humu zamani, mababu hao walikuwa wanaamini kwamba Mungu wao yuko kule mlima Kilimanjaro, na Mungu wao wengine walikuwa wanasema ndo hilo jua, ndio maana wakawa wanaliita kwa huku wanatamka Ruvamangi. Huyo Mungu ni Rua. Rua, uzuri ama changamoto ya huku kwa Wachaga kwamba Kichaga hakifanani, kinaenda kubadilika badilika kulingana ni wapi. Kwa hiyo mtu anayetoka Tarakea akafika Marangu, Kichaga kuna baadhi ya maneno yanaingiliana, lakini kinakuwa kimeshaanza kubadilika. Ukifika Old Moshi ukaenda Kibosho labda ukasogea sogea Hai, unakuta kile Kichaga ni cha tofauti kidogo, na hata baadhi ya mambo kama haya ya kiimani yanakuwa yanatofautiana. Lakini kuna ambayo mengi yanafanana, ila baadhi yanatofautiana kulingana na ni Mchaga wa sehemu gani. Kwa hiyo na lugha pia inakuwa iko tofauti. Kwa hiyo kilele kile ndio cha mlima Kilimanjaro, ambayo hiyo ni Mawenzi. Nilikuwa nasikilizia hiyo Kibo ionekane vizuri, lakini inaonekana Kibo inaendelea kufunikwa na hilo wingu hapo upande wa kushoto hapo. Kwa hiyo wingu inaendelea kufunika ile Kibo, japo ilionekana kidogo kwa mbali, ila sasa naona inazidi kufunikwa na wingu zito zaidi. Na hapa sina hakika kama unanisikia mpendwa mtazamaji, lakini I hope microphone yangu inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna upepo unaendelea hapa, na lakini mzuri kwa sababu kuna jua linapiga pia, kwa unatusaidia tusiungue sana na jua kwa leo. Mpaka hapo nafikiri umeenjoy kuona mlima Kilimanjaro kutokea upande huu wa Rombo. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Mapi African Channel, na kusifanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Ukiwa na maswali tuandikie pia sehemu ya comment, na kama umependa makala hii gonga like, bonyeza like hapo ili twende kwa pamoja. Ni Mapi African Channel.
Channel ambako tunakuletea exclusive content ambazo ni za mazingira ya asili kabisa ya Kiafrika ambazo sio rahisi kuzipata mahali pengine. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na bonyeza na alama ya kengele ili tuweze kwenda pamoja. Ni hayo tu kwa sasa, wacha tukaendelee kupiga kazi. Kazi ni kipimo cha utu, au sio? Huyu msimulizi wako, labda sijajitambulisha, msimulizi wako ni Mapinduzi Mtembezi.